Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Shukrani ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema aliyotupa, neema ambazo hatuwezi kuzihesabu wala hatuwezi kuzidiriki ukubwa wake, kwa sababu kila unachokitaja ni neema ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni kumshukuru kwa jumla ya neema zote aliyotujalia, zaidi kutupa afya na kutuongoza kwa Waislamu na kutukutanisha katika vikao vizuri kama hivi, vikao ambavyo vimesifiwa na vikao ambavyo vinatakiwa kila Muislamu aviheshimu, kwa sababu tukisema sababu moja tu ya dhikrullah, lakini ndani yake kunapatikana khairati nyingi, ndani yake kunapatikana mambo mingi. Tukitaja dhikrullah tu peke yake inatosha kuwa ni kheri, tumejumuika katika kheri iliyo kubwa sana. Lakini pia kukusanyika katika vikao kama hivi ni kujielewa au ni kusadikisha kile aliyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith mashhur ambayo inatajwa mara kwa mara, hususan tukiwarudishia Ansari Sumu kwamba idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Hii ni dalili kwamba sote ni aulad salihin, sote ni vijana wema. Maana yake kijana asiyokuwa mwema ni yule asiyemkumbuka mzazi wake. Kijana asiyokuwa mwema ni yule ambaye hakumbuki fadhila wala kumtakia rehma mzazi wake anapoondoka. Dalili ya kwa sisi ni wazuri, sisi ni waja wema, ni watoto wema, ni kwamba sisi ni aulad salihin. Tumejumuika hapa kwa ajili ya kukusanya thawabu ya visomo ambavyo tunavisoma hapa, tumpelekee shekhe letu, mlezi wetu aliyetulea katika maadili mazuri, aliyetulea na kutuelekeza katika tarika iliyokuwa ni laini ya kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametulea kutufundisha adab, ametulea kutufundisha ilmu ya dini, ametulea kutuongoza na kutushika mkono na kushikanisha watu. Hawa Ansari tukiwatia Ansari Sunna tutakuwa sisi hatujawapa sifa yao. Mimi nimelipenda hili jina alilosema almarhum Sheikh Salim kwamba hao ni Ansari Sumu. Ukisema Ansari Sunna ni wenye kuzinusuru sunna. Ni kweli wanazinusuru sunna ama wanaziharibu sunna? Wanaziharibu sunna. Sasa kama wanaziharibu sunna, sisi tukiwaita watetezi wa sunna maana yake ni nini? Tumewapa sifa yao ama tumeidhulumu hii sifa? Hawa ni Ansari Sumu, sio Ansaru As-Sunna. Sisi ndio Ansaru Sunna, sisi ndio tunazinusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mojawapo ni hii kukaa kuwakumbuka wakubwa wetu, kuwakumbuka wazazi wetu, kuwakumbuka wanazuoni wetu. Hapa jingine ni kwamba vikao kama hivi vinatukumbusha kwamba wakumbukwao ni waliofanya kazi. Waliokufa ni wengi, lakini hauli unazihesabu za mtu mkubwa fulani, za mkubwa fulani, za mkubwa yule. Maana yake nini? Wanakumbukwa waliofanya kazi, wanakumbukwa walioacha athari, wanakumbukwa watu wema, Wanakumbukwa wenye manufaa na binadamu kwa njia tofauti tofauti, hao ndio wanakuwa wanakumbukwa. Na athari hizi, tupende tukatae, hazijajitengeneza zenyewe, hazijakuja automatic tu zikakaa tu kwamba huyu hapana, ni kazi aliyoifanya. Sema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani fa'mal li nafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Fanya kazi kwamba mapigo ya moyo yako nakwambia kuna siku itasimama, ni mfano wa saa yanagonga gonga, lakini iko siku yatasimama. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa hiyo kuna siku yale mapigo ya moyo yanavyopiga yatakuja kusimama, ndo siku yako ya ajali yako kufika. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani fa'mal li nafsika. Ukilielewa hilo, jitengenezee wewe dhikri utakapokuondoka. Dhikri haijitengenezi yenyewe. Fa'mal li nafsika, jifanyie nafsi yako, itendee haki nafsi yako, ishughulikie kuiwekea dhikra. Fa'mal li nafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Utajo ni umri. Umri tunaoishi hapa ni mdogo, lakini ukitengeneza utajo wako utaishi maisha marefu zaidi kuliko maisha uliyoyaishi. Walal akhiratu khairun wa abqa, ndio yenye kubakia. Kama hujajitengenezea lolote utasahulika haraka sana. Kuna wanaosahulika wakifukiwa tu watu wanaondoka, kwisha habari yake. Na kuna wanaokumbukwa na waliowatendea mema, labda familia yake, familia itamkumbuka kipindi fulani. Wanaokumbukwa kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, wengine watakana majonzi ya mwaka, lakini watu wakubwa wanakumbukwa hivi kila mwaka. Na mimi nahusia kwamba hii hauli insha Allah hapa ilipo leo ni kubwa, si ndogo, ni kubwa sana, na itakuwa kubwa zaidi ya hapa. Kila tukiona watu wengi tukasoma Qur'ani zaidi tukampelekea shekhe letu, basi ndipo na sisi neema na nafahati na baraka za shekhe letu Mwenyezi Mungu atatugaia. Sisi tuna itikadi kwamba maiti anasikia na maiti anaweza kukupa nafahati zake, ni wewe na nia yako. Wala hatuendi kuabudu makaburi, wala hatuabudu watu binadamu waliokufa au maansari sumu watafsiri vizuri na hatuelewe vizuri, sio tupakazie tunachokisema. Tunamwabudu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala nushiriku bihi shay'an. Lakini baraka zipo, tawasuli ipo, na binadamu anamnufaisha binadamu mwenzie, na maiti pia anamnufaisha aliyekuwa hai. Inategemea maiti nani, amejitengenezea zawadi gani ya kujipeleka kaburini ili aweze kuwa na nafahati, ili aweze kuwa na baraka, ili aweze kunufaisha. Kwa hiyo tuangalie mambo kwa pande zote, iwe ni dhikra kwetu, tukumbushe na sisi tuweze kufanya mambo mema kwa kadri tutakazoweza. Anasema kila mbuzi anakula kwa kadri ya urefu wa kamba yake. Kwa tujaribuni tuzirefushe hizi kamba za ibada ili tuweze kukula chakula kingi zaidi. Kwa sababu kila kitu kina ghidha, na ghidha'ur ruh, ghidha'ul qalb ni dhikrullah na ibada ya Mwenyezi Mungu na taa yake. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ukitaka kutuliza moyo ni kwamba dhikrullahi iwe inakutuliza. Ukilazimisha kwa hutulii, bado hujafika katika marhala ya kwamba dhikrullahi itakuletea itminan. Lakini ikifika wakati ukisema la ilaha illa Allah, hata matatizo unayoona yamekuwa mepesi, Hata shida unaziona zimelainika, hapo umefika katika hali unaambiwa ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ni kwamba ile dhikrullah umeileta kwa kama inavyotakikana. Unafanya ibada, faradhi zako uziachi. Sio tunasema la ilaha illa Allah alafu tukitoka hatuswali. La ilaha illa Allah, sisi tunasimamia fitna. La ilaha illa Allah, lakini hatuachi kugombanisha watu, tunakata zao, tunakuwa na midomo ambayo sio mizuri. Walmuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule aliyosalimika Waislamu wenzie na ubaya wa mkono wake na ubaya wa mdomo wake, ulimi wake. Kwa hiyo dini inaendana na akhlaqi na muamala na ibada, zote zinakwenda sambamba. Huwezi ukaabudu kisha ukawa ni mtu una tabia ambayo haieleweki. Tumeona mifano kwa hawa watu ambao tunawakumbuka. Mwenyewe ukija unatulia, mwenyewe ukija unasikia amani, unaona raha, ukimuona unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tujifananisheni, hata kama tujafikia katika viwango vao, tujikurubisheni na tujifananisheni na tujaribu kwa kadri tutakavyokuweza. Fatashabbahu illam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Tujifananishe na hao, hata kama tutakuwa kama wao, lakini hata kule kujifananisha pana kufanya wewe ukimbie. Ukivaa kanzu na kilemba, hakika hutoweza kupita katika maeneo ambayo kuna maasi, zitakukinga. Na ukiswali swala sawa sawa, machafu yote yatakukimbia. Ndio tukamwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Sio inasema ile swala, hapana. Na ukiswali sawa sawa ukaielewa ile swala, ibada ikakuingia katika akili yako na moyo wako na jawarihi zako, hutoweza ukatoka kuswali ukaenda ukafanya mambo ya makosa. Hutoweza kuswali ukatoka ukaenda ukafanya maasi. Ndio maana yake swala ina tanha, inakataza machafu. Inshallah, mimi naona kwa machache haya Mwenyezi Mungu ajalie yawe na baraka, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni ufunguo za kheri, atujalie kuwa ni funguo za shari, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana, na akitukatisha wa umri wetu atujalie husnul khatima inda al-maut. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.